Malizia mkutano wetu kwa kuzungumza na wenyeji Simba Sports Club ambapo tuko na kocha msaidizi Selemani Matola. Karibu sana, zungumza na wanahabari kocha.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuamka salama leo, lakini kikubwa ni kwamba tuko kwenye maandalizi yetu ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya Kwanza. Naweza kusema hautakuwa mchezo rahisi, ukiangalia ligi ni ngumu. Sasa hivi kila timu imejipanga kuja kuleta ushindani kwenye ligi na ndio maana unaona ligi imekuwa na ushindani. Kwa hiyo tumwangalia Mbeya Kwanza ni watu ambao wanaweza kusema kwamba sio wepesi, lakini tumejipanga tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mbeya Kwanza.
Asante mwalimu, maswali?
Nafikiri tutaendelea kumkosa Tadeo Lwanga ambaye bado ana nani, lakini na Dennis Kibu. Kizuri kwetu ni kwamba mchezaji Sadio Kanouté amesharudi kwenye kikosi na yuko mazoezini na Jonas Mkude. Kwa hiyo kwetu sisi kimetupa nafuu kwa sababu tulikuwa wote hao walikuwa majeruhi, lakini wameweza tena kurudi. Kinatupa wakati mzuri sana katika game yetu ya kesho kwa kurudi kwa hao wachezaji.
Swali la pili.
Tumekuwa tukilifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Katika mpira hivi inatokea kuna kipindi kweli mnaweza mkakosa bahati kwa sababu nafasi tumekuwa tukipata ni jinsi gani ya ufungaji. Nafikiri muda utafika na utaongea, na sisi tumeliona hilo, tunalifanyia mazoezi kwenye kiwanja cha mazoezi. Nafikiri kuanzia kesho tunaweza tukapata magoli zaidi.
Swali lingine? Mwalimu, kutoka kupata matokeo mabaya kwenye michezo mitatu ukarejea na ushindi. Jambo lile limeleta effect gani kwenye kambi na kwenye uwanja wa mazoezi?
Kama unavyojua klabu kama Simba, klabu ambaye nafikiri ni karibuni miaka 4 amekuwa yuko juu katika mpira, tuko juu katika soka la Tanzania. Kupata matokeo mabovu katika michezo mitatu iliyopita sio jambo zuri kwenye klabu, lazima kidogo kutaingia pressure na hichi. Nafikiri sisi kushinda game yetu iliyopita kwetu ni nzuri kwa sababu imeongeza confidence kwa wachezaji wetu na imeongeza morali, kitu ambacho inatupa matumaini ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mbeya Kwanza.
Swali la mwisho.